Mkutano huu umekutanisha wadau wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, na kimsingi ni wadau wanaoshughulika na ajali zinapotokea barabarani ambao ni wenzetu wa jeshi la polisi. Wadau hawa ni wa muhimu sana kwetu, kwani kwa mujibu wa sheria, ili mwajiriwa anayepata ajali akiwa barabarani apate fidia yake, ni lazima tuwe na taarifa iliyothibitishwa na jeshi letu la polisi. Ndio maana sisi kwa pamoja na jeshi letu la polisi tukaona tukutane na waajiri wa Dar es Salaam na tutaenda na mikoa mingine ili kuwafafanulia umuhimu wa wao kuitafuta hiyo taarifa ya jeshi la polisi mara tu ajali inapotokea. Tunasikitika sisi kama mfuko kuona haki za waajiriwa waliopata ajali zikipotea au wategemezi wao zikipotea kwa sababu tu taarifa za kipolisi hazikuletwa, kwa maana kwamba tukio halikuwa limeripotiwa kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Hivyo wito wangu ni kwamba waajiri, waajiriwa wenyewe mara tu wanapopata ajali ni vema basi wakaripoti kwa wakati ajali hizo ili kusudi taarifa zao zitufikie zikiwa zimekamilika na sisi kuweza kuchakata madai yao ya fidia. Tunalipa fidia tu kama ajali hiyo inahusika na huo mkataba wa kazi alionayo. Kwa hiyo kama huyu mwajiriwa amepata hiyo ajali kwa sababu alikuwa anatekeleza jukumu la mwajiri, mfuko wa fidia kwa wafanyikazi unawajibika kutoa fidia. Lakini kama baada ya muda wake wa ajira alikuwa yuko kwenye harakati zake zingine, itakuwa ni vigumu mfuko wa fidia wafanyakazi kulipia fidia ajali ya namna hiyo.
Kama ajali imetokea na mkuu wa kazi unajua kuwa mfanyakazi wako amepata ajali, ni wajibu wako wewe kiongozi, pamoja na mambo mengine ya ujazaji wa fomu mbalimbali za WCF kama ambavyo zimetajwa pale. Pia una wajibu wa kumkumbusha mfanyakazi wako kutoa taarifa polisi, na kama hajiwezi kutokana na maumivu, ni vyema ukachukua hatua kuhakikisha kuwa taarifa hiyo ya ajali inafikishwa katika kituo cha polisi na kuingizwa katika kitabu cha taarifa za matukio, yani report book. Jiridhishe. Tuna askari anaweza akaipokea hiyo taarifa akaiona ndogo, lakini jiridhishe kwamba taarifa yako imeingizwa katika vitabu vyetu. Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani pia inasema kwamba duties of drivers in case of an accident, ni wajibu wa dereva wa chombo cha moto, hata kilichokuwa sio cha moto, kuripoti ajali kituo cha polisi pale inapotokea katika matumizi ya chombo hicho na kusababisha ajali. Na kama itatokea kwamba dereva aliyehusika na ajali hiyo hajimudu kutoa taarifa kutokana na maumivu, basi mtu mwingine atoe taarifa juu ya ajali hiyo. Kwa hiyo ni matakwa ya kisheria. Sheria za usalama barabarani zinakulazimisha utoe sheria. Pia sheria hiyo imesisitiza kwamba iwapo chombo kilichohusika na ajali sio cha dereva, kama nyinyi au kama sisi watumishi wa serikali au wa taasisi mbalimbali tunatumia magari ya taasisi zetu, manake wewe msimamizi wa taasisi una wajibu wa kwenda kutoa taarifa baada ya kupata picha ya namna gani ile ajali imetokea.
Athari ni nyingi kwa kweli, kwa sababu sisi kama waajiri kwanza tunaogopa kuripoti, kwa sababu tunasema ukiripoti, kwa sababu hii ni taasisi ya serikali, inaonekana kwamba eneo lako sio salama kwa kazi, ndio maana watu wanapata ajali. Kwa hiyo ile watch out tunaiogopa, lakini si kweli kwamba eneo lako la, mtu akipata ajali ni kwamba eneo lako la kazi si salama, ni kwamba tu ni ajali imetokea kama sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaogopa kuripoti tu WCF kwamba kuna ajali imetokea, kwa sababu tunadhani kwamba tukiripoti hivyo tutatoa attention waje waangalie sisi tunafanya kazi chini ya viwango ambavyo vinaleta watu wapate ajali. Kwa hiyo sasa hivi lakini imenifungua. Kwa hiyo waajiri hatutaathirika tena kuingia gharama kubwa za kumgharamikia mtu kumtibu, alafu tunakaa kimya. Alafu yule mtu akishatibiwa pengine anapata ulemavu, hawezi tena kufanya ile kazi aliyokuwa anafanya, pia linatuathiri kwa kiasi kikubwa.
Ilikuwa inajaribu kutukumbusha kulinki huduma za WCF na jeshi la polisi. Ndio maana tumeona hapa kulikuwepo na viongozi mbalimbali kutoka jeshi la polisi.
Kwamba pale inapotokea taarifa, mfuko wa WCF huwa unalazimika kupata baadhi ya taarifa kutoka jeshi la polisi. Sasa sisi kama waajiri, pale mfanyakazi anapotokea ameumia, inatakiwa kuweza kufikisha taarifa jeshi la polisi, ili pale ambapo itatakiwa kuthibitisha taarifa hizo, basi WCF waweze kupata taarifa hizo toka jeshi la polisi.